Bwana, wananchi wa Tanzania
Sisi.
sisi lakini pia Kenya na Uganda,
Mm. Mm.
ukizitazama hizi nchi tatu ambazo nimezizungumza hapa, maanake unapata picha ya EAC
Mm. Takeu ya EAC.
yenyewe sasa ile ndio ile waanzilishi wa jambo lenyewe, ndio picha ambayo unaipata.
Tanzania, Kenya na Uganda. Takeu. Mm. Mm. Ndio.
Sasa wananchi wake wamelalamikia hali ngumu ya uchumi, huduma za kijamii na utawala bora katika utafiti wa miaka 10 uliofanywa na taasisi ya Twaweza.
Mm. Mm.
Utafiti umepigwa hapo kwa Tanzania, Kenya na Uganda,
Mm.
na wakazi wamelalamikia kwenye hayo maeneo.
Ndio.
Sawa? Sasa katika utafiti huo baadhi ya wananchi wametaja hali ngumu ya uchumi na mfumuko wa bei kama changamoto kubwa inayokabili nchi zao pamoja na kutozingatiwa kwa vipaumbele vya wananchi katika utekelezaji sera za nchi.
Mm.
Ndio?
Mhm.
Sasa utafiti ulifanyika kuanzia mwaka 2013 ulitembea mpaka 2023. Kwa hiyo ukitoa hapo utapata ile miaka 10 ambayo nimekuambia hapo awali.
Mm.
Tafiti hii ilifanywa na taasisi ya Twaweza kama ambavyo nimekuambia, lakini hawakufanya wao tu pekee, walishirikiana wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo wataalamu kutoka ofisi za taifa za takwimu kutoka nchi hizo tatu.
Mm. Okay.
Sawa? Sasa maeneo ambayo yalihojiwa ni eneo la utawala bora, hali ya uchumi pamoja na upatikanaji wa huduma za kijamii.
Mm. Za kijamii ndio.
Naam, kimsingi utafiti huu ulizinduliwa jana.
Okay. Huo utafiti wa nchi tatu hizi sasa za Afrika Mashariki.
Ulizinduliwa jana. Nchi tatu.
Lakini kubwa mdororo wa kiuchumi na hali ngumu za maisha ya wananchi wao.
Ndio.
Nchi zote tatu, changamoto kubwa za wananchi unazozitia ni changamoto za kiuchumi, za kipato, za ajira, za kupambana na njaa, ukosefu wa uhakika wa kupata chakula cha kila siku. Hiyo ni Kenya, Tanzania na Uganda, ndio kipaumbele cha kwanza kwa wananchi. Kuna nchi ambapo kwa mfano Uganda, ni wachache sana, 2% mpaka 3% ya Waganda ambao wana bima ya afya ukilinganisha na Tanzania ambapo ni 30%, mara 10 ya wale wa Uganda. Na Kenya pia inafanana hivyo. Ni upatikanaji wa maji salama, maji safi, na nchi zote tatu 30% mpaka 35% ya wananchi wanasema hili ni changamoto kubwa kwa wao. Sheria ambazo zinarahisisha kwa mfano kufanya biashara au sera zetu za elimu zinapelekea nchi hizi kutofautiana. Kwa mfano, nikupe mfano, kilichoshangaza kwa mfano ni kwamba Watanzania walio wengi zaidi wako katika biashara ndogo ndogo ukilinganisha na Kenya.
Okay. Kwa hiyo kuna vitu angalau sisi tupo kidogo. Kwenye biashara kila mbongo sasa hivi anafanya biashara
Ingawa ni ndogo ndogo lakini biashara.
ndogo ndogo, lakini yeye wanajaribu kuweza kukurupuka, yani kuona namna ambavyo wanaweza katoka hatua moja hadi ama nyingine.
Kujitetea na hali ya maisha. Yaani ile tunasema ni kujitetea na hali ya maisha.
Kabisa kabisa. Ukienda kwenye social media, ukienda kwenye WhatsApp yako status, utaona una ndugu, una marafiki, una vijana uko nao, unaona wana post post vibiashara nini, mara viatu, mara za top, mara nguo za ndani, mara nini.
Ndio.
Kwa hiyo ni shughuli ambazo zinafanyika. Ukija kwenye bima ya afya kidogo tupo hatua sisi 30 na
Kujitetea na maisha. Wala huko tumeupiga kwenye 30 ukilinganishwa na wenzetu Uganda 2% mpaka 3%, mbali sana, mbali mno.
Uganda kwa Yoweri Kaguta Museveni. Pakubwa mno. No.
Sasa nafikiri tusikilize pia maoni ama mapendekezo ya washiriki katika baadhi ya maeneo, nini walizungumza.
Maandamano yote tunayosikia kote Sudan, sijui Kenya, wapi, ni kwa sababu watu wanalia kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo isiwe tu kitu ambacho tunakizungumzia siku hadi siku, isiwe kitu ambacho tunasema tu kwamba watu hawana ajira, watu hawana njaa. Tufahamu kwamba kweli ni hali ni mbaya na inahitaji kwa kweli kufanyiwa marekebisho.
Kwa hiyo ipo haja ya sasa kureform mifumo yetu katika namna ambapo wanaweza wakaingizwa katika mfumo rasmi, wakalipa kodi, wakafaidika wenyewe, wakaweza kukopesheka benki.
Hiyo nayo ni changamoto kubwa sasa. Nafasi ya wewe kama mwananchi wa kawaida tu sasa, nafasi yako ya kuweza kuaminika na kukopesheka bank ikoje?
Ikoje?
Japo kumekuwa sisi kwenye taifa letu, unajua kuna hatua sisi tunajaribu kuweza kuona, tunajaribu kuweza kupiga kwamba kuna ile ushushaji wa riba zile za mabenki, Lakini pia kumrasimisha pia hata makundi ambayo yalikuwa hayawezi kukopa yaweze pia kukopa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tumekuwa tukizungumza juu ya swala zima ya dhamana. Kwani lazima niwe na kiwanja, lazima niwe na nyumba, lazima niwe na gari ama mali isiyohamishika ndipo niweze kupewa mkopo?
Unajua kwa nini tumefikia huku tulipo sasa hivi?
Ndiyo.
Lazima uwe na dhamana hiyo mwananchi.
Kabisa.
Ni kwa sababu ya aina na mtindo wa maisha ambayo tuko nayo.
Wa maisha.
Tulio wengi ni kwamba hatuna umiliki mkubwa wa biashara. Ingawa kwenye tafiti imeonyesha kwamba Watanzania wanajishughulisha kwa biashara ndogo ndogo ambayo haiwezi kukupa mkopo wa kujitosheleza kuweza kujiinua.
Biashara ndogo ndogo hizi. Yaani mtaji wako hauwezi ukawaaminisha benki kwamba yes, kwa pesa uliochukua sisi tunaweza tukafilisi na tukarejesha deni letu.
Huwezi, ule mtaji unakuwa ni mdogo, pesa yetu haiwezekani. Yaani maana yake ni kwamba kama unahitaji mkopo wa milioni 2 lazima waone una thamani ya biashara yenye mtaji pengine unaozidi milioni 2. Ili ikitokea kuna anguko wanaweza wakachukua sehemu ya biashara yako wakafidia fedha yao, si ndio?
Ndio.
Lakini leo wewe ukienda kuomba mkopo watakuuliza biashara, maana biashara huna. Itawalazimu wahitaji sasa hivyo vitu ambavyo haviwezi kuhamishika.
Wahitaji sana dhamana ambayo haiwezi kuhamishika.
Watakwambia una gari, tupatie pengine
Leseni au kadi ya gari.
kadi ya gari. Lakini una nyumba, tunaomba hati, una kiwanja, tunaomba. Tena siku hizi viwanja wakati mwingine hawavikubali, wanakubali zaidi pengine nyumba.
Unaona sasa.
Na ni benki wakati mwingine chache ambazo zinaweza zikakupatia mkopo na zikakufuatilia, yani biashara yako inakwendaje?
Sana. Inakwendaje?
Umepata mtikisiko wapi? Kwa nini umepata mtikisiko? Ukawaelezea mtikisiko wangu umetokea eneo hili na hili na hili. Na wako wengine wanathubutu mpaka kuongeza mtaji pale ili ule mtikisiko wako uweze kuupita pasipokuwa na changamoto yoyote, ili mradi tu wahakikishe kwamba fedha yao iko salama, iendelee kurejeshwa.
Ndio.
Vinginevyo ukianguka, manake wao wameanguka. Ndio maana wanataka hizo dhamana ambazo ukichukuliwa manake tunasema umefilisiwa.
Ya. Da.
Na bado tunalalamika juu ya riba. Tuko kwenye zile, ukienda maeneo mengi ni double.
Double digit.
Lakini tunapambana kuzishusha walau tuko kwenye single huku tupate huo unafuu.
Zitoke zije kwenye single digit angalau. Kabisa.